Nimepata kusikia mashabiki mnasema kuwa mkiwa mnatazama Wrong House huku mmefungua madirisha na milango nyakati za usiku, hasa madirisha na milango ambayo ina mapazia, mnatishika na kupiga makelele mengi mnapomuona mzimu Kishoka. Na nikaambiwa kuwa mnatishika sana punde tu pazia la mlango au dirisha likicheza kwa upepo. Isitoshe, na wengine mnasema hivi, mnatazama Wrong House mkiwa mmekumbatia Biblia kwa Wakristo na Waislamu mkiwa mmekumbatia Quran. Cha ajabu zaidi, eti kuna wale wanaompenda RK na kufuata nyayo zake wamenunua rozali wanavaa kipindi wanatazama Wrong House kwa Chinga Media pamoja na Kibox Media. Perfect. Yote 9 10, nimekuletea matukio ambayo yanatisha kuanzia Wrong House episode ya kwanza mpaka ya 7 ili uniambie wewe ulitishika na tukio lipi ama matukio gani kati yatakayowekwa hapa chini yalikutisha zaidi. Nipo na listi ya matukio 19 ambayo kati ya haya unijuze ulitishika wapi na kwa nini. Karibu Kibox Media kwenye countdown ya matukio 19 mazito ambayo yanatisha kwenye Wrong House series. Naitwa Timothy Fimbo, sasa twende kazi. Tukio la kwanza ni kipindi movie inaanza, RK alikuwa anasali kwa ajili ya kuiombea safari yao wafike salama, na mara baada ya maombi kuisha anakuja kuona kama mzimu unafukuzia gari kwa nyuma. Then alipokuja kugeuka hamuoni dereva, wanafunzi wenzake wote wamekuwa na mafuvu usoni, ni kama vile ni mazombi tunasema, si ndio? Sasa hapa ni kipi ambacho kinaweza kikamshtua mtu mpaka akapiga makelele kama anaona mzimu? Tukio la pili ni hapa ambapo wanafunzi walianza kukiona cha mtema kuni baada ya mzimu Kishoka kuanza kuwayumbisha ndani ya gari, halafu baadaye wakapewa wengi la maana, hawaoni mbele, ni ukunga tu ulisikika na kimya kikatawala. Je, hapa ulitishika nini? Ndio ukaamua kuvaa Biblia au kwenda kuangalia bosi mchawi karibu na msikiti? So far tukio la tatu ni hapa ambapo Daniel alikuwa katika harakati za kumtafuta mtoto. Sasa wakati anapita akakiona kioo, akakisafisha, akajitazama kujiona kwamba yeye ni mzuri and some boy, so comedian ni hivyo. Then akachota hatua akaondoka. Sasa kipindi anaondoka picha ikabakia pale, kufika mbele akastuka, mbona kama nimebaki hivi? Pale kwenye kioo kuna picha yangu hivi nimeona. Then alipo turn back akajiona, we, kwa nini asisichape mbio? Akakimbia. Sasa kwa tukio hili nadhani wengi walicheka, maana muhusika mwenyewe ni comedian mbaya mbovu. Nadhani Daniel kwa komedi yake anapaswa kwenda cheka tu. Tukio la nne ni huyu mwamba anaitwa Doto. Aliona kitambaa chenye damu kinaburuzika, ni kama kinavutwa au tuseme mtu kakivaa, sasa anatembea kinaburuzika. Akakifuata mbele akaona kikombe kinaelea, kikombe kikampa mauzauza kadhaa, mara kikasogea huku, mara kiende huku na kule. So ili kugusa tu kikombe kikadondoka na damu zikamwagika, then zikarudi kwa kikombe. Akaona we mtume roho yangu, akasepa. Haya, hili nalo limekutisha kweli, ndio ulale umekumbatia msaafu. Tukio la tano ni pale ambapo RK alikuwa na mashaka na mtoto ambaye walimuona akiwa analia pale njiani, wakamsaidia, na kilichowatisha wengi ni baada ya RK kumsogelea na kumhoji, then baadaye anakuja kuona sura ya bosi mchawi kwenye jicho la mtoto. Haya, na hapa ndipo pamekufanya uanze kula chakula saa 10 jioni kisha ulale kuogopa mzimu. Tukio la sita ni huyu mwamba ambaye alidanja kwa kifo cha kurushwa kwa gorofa punde alipomfuata mtoto ili ajue ni nani. Haya, na hii tukio ndilo limekufanya ukawa unaangalia bosi mchawi ukae katikati ya uwanja wa mpira ili uone pa kukimbilia. Tukio la saba ni pale ambapo Ben alikuwa anamfokea RK baada ya kuona mwenzake kadedi, punde si punde mzimu kishoka ukatokea hauna kichwa. Hapo vipi, panatisha au? Tukio la nane, kuna huyu raia ambaye alijifanya ameona njia ya kuwepa. Sasa baada ya kusali na kujipa mbio atoroke, akajikuta anaonjwa kichwa. Je, nalo hili ni la kutisha sana? Of course naweza sema ndiyo linatisha, ila sio sana kiasi ambacho unatembea na maji ya Mwamposa. Tukio la tisa ni hapa ambapo mzimu Kishoka ulikatisha kipindi Daniel anafanya mazungumzo na wanafunzi wenzake. Then kuna mdada mmoja huyu mwenye miwani akaona mzimu Kishoka unapita, akastuka na kuwapa taarifa wenzake, wakastuka. Je, hapa napo pia vipi? Mbona kama ni simple sana, ndio uanze kumtafuta babu wa Loliondo? Tukio la 10 ni huyu mwamba ambaye amechapwa na radi na baadaye mzimu anasema hivi, nimeshakula nyama nyingi sana na damu nimekunywa vya kutosha, sasa wacha huyu nimfiche kwenye majani, nitamkula baadaye.
Then dakika chache baadaye dada katika kimbia zake akakutana na raia hana kichwa. Saa ngapi asipige ukunga, na punde tu akasombwa na kimbunga mdundiko. Haya, hapa panatishaje? Wakati mambo ni simple sana. Sasa mpaka uweweseke usiku wa manane. Uwi uwi. Tukio la 11 ni hapa ambapo dereva wetu ambaye nilimzungumzia kuwa yupo wapi, haonekani akarudi akiwa na umbo la mzimu, akakusanya kijiji, akawaambia twende tukapande chopa tuondoke. Saa ngapi mzimu usikuje na kuwatisha. Halafu baadaye RK akawa msaada kupitia Rosali ambayo alikuwa ameivaa. Hapa bana, nadhani waliotishika walivuta pumzi ya furaha. Tukio la 12 ni pale ambapo RK alikuwa anaota kama sio kuona maono, akaona mzimu ukikaribia kumkaba huku mama yake akimuona au akimwangalia. Hapa ni kipi kilikustua? Mbona hapatishi jamani, kwamba unapiga kelele kama umeona kibwengo chumbani? Tukio la 13 ni pale ambapo Sofia walikubaliana na Doto watoke kidogo wakaivunje amri ya sita. Saa ngapi mzimu usitokee, na kilichoendelea hatujui, ila mpaka leo Sofia kaonjwa. Ndio hapo ikawa basi tena. Hapa mbona hapatishi jamani? Yaani unaahirisha kuoga usiku kisa hii sin? Acha uchafu bana, kaoge. Tukio la 14 ni hapa ambapo Daniel aliona mzimu kwa simu baada ya RK kumwambia ona mwenyewe, halafu baadaye sasa Daniel akachombeza kwa comedy, then RK akaomba kioo baada ya kuwajuza wenzake kuwa huyu sio Doto, akamwekea kioo, raia wakastuka, ha, kumbe ni mzimu. Hapa ni kipi kinakufanya uache kujiremba mwanamke unakimbia kioo? Tukio la 15 ni pale ambapo askari waliotumwa kuja kuwakomboa wanafunzi na wao wakaonjwa na mizimu. Kuna hii mizimu miwili ilimchapa radi askari, then kuna huyu alidungwa risasi kwa bastola yake mwenyewe. Haya, nasikia mmetishika mpaka watu mnahama makazi. Tukio la 16 ni hapa ambapo RK alikuwa anarudi ndani baada ya kushuhudia askari akiuawa kwa bastola yake mwenyewe. Alihisi mzimu akageuka nyuma ukapotea. Wapangaji, nasikia mmehama kwenye nyumba zenye korido, sasa mnaenda kupanga kwenye single house. Ni kweli haya? Tukio la 17 ni hapa ambapo mzimu kishoka tunaita, ulivaa umbo la Ben. Angalia unavyobadilika. Je, unaweza kimbia kweli hapo? Alafu nasikia watu wenye wapenzi ambao majina yao wanaanzia na Ben au wanaitwa kina Ben mmeachana. Jamani, kweli haya? Tukio la 18 ni hapa ambapo Ben alichapwa shoti ya umeme kwa Rosali ya RK baada ya kusanukiwa na baadaye kujigeuza kuwa mzimu ambao una kishoka na hatimaye akawa RK wa mchongo. Hapa nasikia watu wameanza kuogopa kuivunja amri ya sita majira ya mchana baada ya kuona hii scene. Tukio la 19 na la mwisho ni jinsi ambavyo huyu binti aliondokewa na kichwa chake baada ya kufanywa kuwa chambo cha kutoroka kimya kimya kupitia maagizo ya Ben. Hapa kidogo hata mimi nilistuka, ila nikasema fire, basi uoga ukanitoka. Sasa kuna wale ambao unasikia mmeanza kuogopa kutembea kwenye majani mkihofia kukanyaga kopo. Sasa vipi kama mpenzi wako akakutoa out then ukakanyaga kopo kwenye bustani, utakimbia au vipi? Anyway, binafsi nimemaliza kuyakusanya matukio hayo. Hebu niambie wewe ulitishika wapi hasa kwenye tukio gani? I mean, drop comment yako hapo chini kunijuza umetishikaje au ulimwona mtu katishika. Cha msingi zingatia kuandika comments ambayo haivunji maadili ya lugha fasaha ya Kiswahili, and if possible for those who don't understand about Kiswahili language or not, tell me by using English language. I will respond it according to what you have commented. See you until the next prediction review toward the Wrong House series. Ciao.